Karibu sana katika kipindi cha leo. Tumeweza kukutana kwa mara nyingine tena. Ni vyema tukashare jambo moja muhimu sana ambalo mara nyingi ningependa kuwashirikisha wadau mbalimbali na kuwatahadharisha juu ya jambo hili. Wanasema kama jambo halijakukuta basi utakuwa limemkuta mwenzio, rafiki yako, ndugu, jamaa au mtu wako yote wa karibu. Lakini binafsi ninachoenda kukielezea leo ni kitu ambacho kimenikuta mimi mwenyewe. Kitu hicho ni kihusiana na swala la kilimo. Mwaka 2019 kuna sehemu nilifanyaga kilimo, lakini kilimo hicho kinilazimu kutokuwepo kwa maana ya kufika kwenye eneo la kazi. Nilifika mara moja tu kwa ajili ya kusurvey eneo, nikawa nimepapenda udongo wa pale, mazao ya kule yanavyopatikana, yakawa yako vizuri. Kwa hiyo na mimi kutokana na kuvutwa na mazingira namna hiyo, ikabidi na mimi nichukue kipande kwa ajili ya kulima. Nichukue hicho kipande, sasa wenyeji wangu ndo akawa inabidi asimamie contract nzima kwa maana ya kusimamia kusafisha lile eneo nililokuwa nimekodi, gharama ya kununua mbegu, kununua dawa, sumu, mbolea, palizi, mpaka kufikia hatua za kuvuna. Lakini kwa haraka haraka pesa yote haikutolewa wakati mmoja. Pesa ilitoka kulingana na stage husika iliyokuwa inafuata. Tulianza na gharama za kukodi eneo. Nikaa nimetuma hela kwa mwenyeji wangu ya kukodisha eneo, kakodi. Baada ya muda mfupi katuma hela ya kununua mbegu, kanunuliwa, katuma hela ya kununua dawa, sumu kwa maana ya sumu, kanunuliwa, katuma hela ya kununua dumu za kupigia dawa, madumu ya kubeba mgongoni ya kupigia sumu yale na madawa mashambani. Lakini kutokana na kwamba ubize wa kazi, nilivyokuwa niko bize na kazi ofisini, sikuweza kupata muda wa kuweza kuwa nafika eneo la tukio. Huwezi ukaamini nilichokuja kukutana nacho siku niliyopata muda wa kusema ngoja niende nikatembelee shamba. Kitu nilichokuja kukutana nacho katika hali ya kawaida ni tofauti kabisa na vile nilivyokuwa nategemea. Kwa maana siku niliyopata muda kwenda kufika shambani, nilikuta shamba limejaa nyasi ambazo zimehudumiwa vizuri, tunaweza tukasema hivyo. Nacheka na naimani pia hata wewe unayesikiliza unacheka, lakini si jambo la kucheka. Maana yake ni kwamba unapoamua kufanya kilimo seriously, kuwa makini na yani uwe makini na uwe mwepesi wa kufuatilia shamba lako kwa ukaribu zaidi. Usipende kumwamini kila mtu, awe ni mtoto, kijana mwenzio, mkubwa mwenzio, mkubwa wewe ni mdogo. Usipende kuamini mtu kwenye swala la kilimo. Fika, ona. Hata kama huna uzoefu na kile unachokilima, yule anayesimamia ndiye anayekijua. Lakini tenga muda wako mwingi kufika shambani kuona kinachoendelea. Kama ni palizi, usitume hela ya palizi. Ukiambiwa atatuma hela ya kupalilia, funga safari, fika. Au unaweza ukaituma leo hela, kesho ukaibuka pale kazini, sehemu yako ya field, ukafika ukaangalia hela inafanya kazi kweli, palizi inafanyika, mimea inaendeleaje shambani, mbolea, dawa, maji, vitu vyote vinaoana, vinaenda sawa, mche unaridhisha shambani. Kwa hiyo mimi baada ya kuwa nimefanya mchezo huo, nikiambiwa hichi natuma hela, nikifanya hivi natuma hela. Nilipofika shambani mimi nikutana na nyasi ambazo ni ndefu kunizidi hata mimi urefu wangu. Unaona? Nilichokuja kuuliza majibu niliyopewa, ikabidi mimi nikubaliane na hali, lakini kwa ufupi wastani wa shilingi 300,000 ilipotelea shambani. Yaani gharama nilizokuwa nishafikisha ni wastani wa shilingi 300,000 na chenji nyingine yake juu, lakini haina haja ya kumention mpaka chenji kiasi gani.
Itoshe kuamini kwamba shilingi 300,000 ilipotelea shambani. Toka siku hiyo nikaa nimejifunza jambo. Tokea siku hiyo mpaka leo, muda wangu mwingi, hata kama nalimisha sehemu, kituma hela asubuhi, jioni lazima nifike au kesho nifike kuona hiyo hela niliyotuma inafanya kazi stahiki au namna gani. Kama kuna tatizo tunarekebishana hapa hapa. Kwa hiyo ningependa tushare jambo hilo pamoja, kwa maana yawezekana kuna watu unawaamini sana, na sitaki kukuaminisha kwamba wale usiwaamini au usimwamini mtu, muamini, lakini kwenye swala la kusema unatoa pesa pasipo kuwepo, kuona, kushuhudia, utakuwa unapoteza nguvu nyingi, muda mwingi na mambo mengine mengi yatakuwa yanafeli, kwa sababu utapoteza hela ulichokilenga hujafanikisha. Muda huo wakati unawaza mambo mengine, umeacha mambo ya msingi ambayo yanakuwezesha kupata zile hela ulizokuwa unatuma huko na ambako hujafanikisha. Huoni kwamba utakuwa umepoteza vitu vingi kwa wakati mmoja? Ni vyema kuwa makini, kuwa karibu na lile jambo unalokuwa unalifanya. Na hii jambo hili si kwa ajili ya kilimo tu, ila nalizungumza kwenye kilimo kwa maana ya programu yetu ni kuhusiana na mambo ya kilimo. Lakini jambo hili ni pana, liko kila sehemu, hata wajenzi, sijui nini, yani kila sekta ambayo inahusiana na jambo lolote ambalo wewe inakuhitaji kulifanya, hakikisha unalifanya physical, naona yani uwepo wako uwepo, hela itoke, lakini na uwepo wako uonekane, ujaji, uoji, jua mambo yanaendaje, hapo utakuwa umefanikisha zoezi zima. Nje ya hapo, kiukweli tutakuwa tunadanganyana, hakuna kipi utakachoweza kukifanya zaidi ya kupoteza muda na wakati. Binafsi nikutakia siku njema. Kama kuna swali, maoni, ushauri, msisite kuniuliza, kunishauri, kunikosoa pale napoona nafanya mambo ndivyo sivyo, nimekosea jambo. Mtu asisite, nirekebisheni, nielekeze, niko tayari kufundishika. Lakini pia na mimi niko tayari kupokea ushauri wa watu mbalimbali na kuendelea kuelimishana kama hivi tunavyofanya. Nikutakia siku njema, kuendelea na shughuli zako za kila siku za hapa na pale za ujenzi wa taifa. Panapo majaliwa tunaweza tukakutana kwenye kipindi kijacho kingine. Kama huja subscribe channel hii, tafadhali nakuomba subscribe, na ikiwezekana share na wenzio waweze kujifunza jambo kupitia kipindi hiki. Karibu sana MFP. MFP tunasema ulime kisasa, ujikomboe kimaisha.